Tukio la mfanyabiashara Tarimo ambaye ni mkazi wa jiji la Pwani katika wilaya ya Kibaha ambaye bado limeendelea kuzungumzwa na hata uchunguzi wa jeshi la polisi bado linaendelea kuchunguza katika majaribio ya kutekwa kwake kwa ile video ambayo iliweza kutrendi sana. Sasa imekuwa ni nafasi pekee kwa wale wadau kabisa wa vyama pinzani kuendelea kuzungumza na kupata pia wasaa wa kuweza kuongea, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kinachoendelea kipo katika serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hata katika mitandao ya kijamii ambapo wamekuwa kipaumbele kuweza kuzungumza haya matukio ambayo yanazidi kuendelea katika taifa la Tanzania. Ila nikufahamishe kwamba hakuja kuwa na changamoto yoyote ya kusema kwamba labda pengine Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan huenda yeye ndo akawa ndo mwenye changamoto au yeye ndo mwenye shida, bali hivi vitu hata angekuwa nani, kama vilipangwa vitokee, ni lazima vingeendelea kutokea. Hivyo kuna lawama zingine ambazo watu wameendelea kumshushia Dr. Samia Suluhu Hassan, ila yeye kama yeye hahusiki na hawezi kuwa katika uhusika wowote, bali anazidi kusimama na ataendelea kuwa kama rais wa taifa la Tanzania. Hivyo katika lawama ambazo ameendelea kuzipokea kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wasipokuwa na uelewa kabisa wa kuweza kuwa na utambuzi kabisa kwamba yeye hawezi kuhusika na yeye kama yeye amekuwa katika jukumu la kuongoza taifa la Tanzania, na kama unavyojua kila mmoja imekuwa na akili yake. Hivyo katika changamoto kama hizi, hata angekuwa ni rais kutoka katika chama gani, bali changamoto na mambo kama haya yangeendelea kutokea pasina shaka lolote. Kwa hiyo ni swala ambalo pia inabidi watu waendelee kulitambua na watu inabidi wajue kabisa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan yeye sio cause wa jambo.